Mimi mnisaidie tu kitu kimoja, tuungane, tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Huyo unayefanya kazi na yeye, huyo ndio ndugu yako, si ndio? Huyo anakusaidia kufunga hiyo steel, huyo ndio ndugu yako. Huyo anakusaidia kukoroga hiyo simiti, that is your brother and that is your sister. Tushirikiane namna hiyo, tujenge taifa letu pamoja, tutafaulu, Mungu atatusaidia. I really love you guys. You are doing a great job. You are doing a wonderful job. You are the patriots that Kenya need to build our nation together. Na hii kazi siyo ya mtu mmoja. Hii kazi haiwezi kufanyika na mtu mmoja. Sisi wote, every Kenyan ni wa muhimu. Kila Mkenya ni wa muhimu. Na ndio sababu hiyo wakulima ni wa muhimu, wanatusaidia kuzalisha chakula. Wafanyabiashara ni wa muhimu, wanatusaidia kuwe na uchumi mzuri Kenya. Nyinyi ni wa muhimu zaidi, kwa sababu bila nyinyi hii mjengo haingekuwa imesimama. Si ndio? Tuko pamoja? Mimi mnisaidie tu kitu kimoja, tuungane, tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Huyo unayefanya kazi na yeye, huyo ndio ndugu yako, si ndio? Huyo anakusaidia kufunga hiyo steel, huyo ndio ndugu yako. Huyo anakusaidia kukoroga hiyo simiti, that is your brother and that is your sister. Tushirikiane namna hiyo, tujenge taifa letu pamoja, tutafaulu, Mungu atatusaidia. I really love you guys. You are doing a great job. You are doing a wonderful job. You are the patriots that Kenya need to build our nation together. Na hii kazi siyo ya mtu mmoja. Hii kazi haiwezi kufanyika na mtu mmoja. Sisi wote, every Kenyan ni wa muhimu. Kila Mkenya ni wa muhimu. Na ndio sababu hiyo wakulima ni wa muhimu, wanatusaidia kuzalisha chakula. Wafanyabiashara ni wa muhimu, wanatusaidia kuwe na uchumi mzuri Kenya. Nyinyi ni wa muhimu zaidi, kwa sababu bila nyinyi hii mjengo haingekuwa imesimama. Si ndio? Tuko pamoja? Hapa tuko na welders, hapa tuko na maengineer, tuko na architect, kila mtu ako hapa, na hiyo umoja wenu ndio itafanya hii mjengo ikamilike. Na ndio sababu hiyo mimi nawaambia jameni, asanteni sana kwa umoja wenu. Mnajua kulisemekana umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Na tukijitenga ama tukiwa na matengano tunakuwa wadhaifu. Mimi nikiona hivi ya kwamba kuna watu mafundi, wafanyikazi 3,000 wanafanya kazi hapa, mimi naridhika sana, na mimi naona ni jambo la heshima, kwa sababu tumekuwa tukipanga miaka nenda miaka rudi vile ajira itapatikana Kenya, si namna hiyo? Na mimi nataka niwaeleze vile nilivyosema pale mbeleni, kazi haipatikani, kazi inapangwa ndio ipatikane, si ndio? Yes, na ndio nilisema tutakuwa na mpango kamili, deliberate, intentional, practical plan ya kuhakikisha kwamba nafasi ya ajira inapatikana. Nasikizeni, ili kurahisisha hii kazi yote, sasa katika bunge yetu ya Kenya saa hii inaendelea mazungumzo kuhusu sera mpya na sheria mpya ya National Infrastructure Fund. Mahali sasa tutaweka hii pesa yote tumepata kwa Safaricom, ile pesa tumepata Kenya Pipeline, ile tutapata kwa marafiki, nitafanya mambo kidogo hapo nijue vile itaongezeka. Alafu sasa hiyo pesa tutumie kusukuma hii maneno yote. Tujue kama tunaelewana jameni. Sikizeni. Saa hizi si mimi naongea na nyinyi hapa. Tuko na vijana kama nyinyi zaidi ya 600,000 Kenya wanafanya hii kazi mnafanya. Kuna watu wanajenga masoko, kuna watu wanajenga affordablehousing, kuna watu wanajenga hostels ya watoto wetu, na hiyo kazi yote nimeanza tu 2 years. Si namna hiyo? Vijana 600,000 ambao hawakukuwa wanafanya kazi miaka miwili ijayo, miaka miwili iliyopita, sasa wako kazini kama nyinyi. Alafu unasikia mtu mwingine ako na akili kidogo anasema ati atakuja kusimamisha hizi kazi.
Huyo mtu anaelewa Kenya hii nini inaendelea? Eh? Ate mnasema ajaribu? Eh? Ati hata nyinyi mmesema mambo ni matatu. Mahali ya soko iko wheelbarrow. Mahali ya affordablehousing iko wheelbarrow. Mahali ya hostel iko wheelbarrow. Mahali ya barabara iko wheelbarrow. Sasa wanauliza nini wheelbarrow? Si wheelbarrow ndio farasi ya kazi? Ama wewe na ndevu yako hii. Wewe umejiandikisha kwa SHA?
Nimejiandikisha.
Ehe.
Sababu tulikuwa hao wote tunalipiwa, tulikuwa kwa NHIF.
Sasa mko kwa SHA.
So Hiyo ni requirement moja. Lazima.
Very good. Very good. Very good. Very good. Sasa hapo tunataka kipanga kila mtu hapo ndani, ndio mambo ikienda namna hii namna hii, ukiwa mgonjwa unashughulikiwa. Si namna hiyo? Sasa wewe, wazazi wako, watoto wako ujipange hapo ndani. Tumeelewana? Waswahili wanasema haba na haba hujaza kibaba, si ndio? Nyinyi mnafanya kazi hapa kwa barabara, niko na vijana wanafanya kazi kwa program ya housing, niko na vijana wanafanya kazi kwa mambo ya masoko, niko na vijana wanafanya kazi kwa mambo ya hostels, niko na vijana ambao sasa nawapatia pesa ya Nyota ndio pia wajiinue na kufanya biashara namna hiyo, si ndio? Na tulikubaliana bwana, kazi ni kazi. Ama Si ile kazi imepatikana ndio unafanya?
Kazi ni kazi.
Ama iko mtu, ama nyinyi wale wa kuchagua jembe? Eh? Lakini mbona sijaona wheelbarrow hapa?
Mr. President, kabla umalize, tunafurahi kukuona sababu mara kwa mara unatuma wengine pale. Tunatamani kila siku, kila wiki tukuone.
Nikuja hapa?
Ukuje hapa.
Na sasa wewe na ile kazi mlinipatia nitafanya saa ngapi?
Hiyo unapanga, wewe ni mtu wa kazi.
Ushamaliza.
Eh?
Wewe ni mchapakazi na ushamaliza maneno.
Eh?
Sasa umepanga wale 12,300 na aspirant.
Ulijuaje? Kila mtu hapa kwanza ako na Hustler Fund kwa simu, si ndio? Nani hana? Sisemi kama umelipa ama bado. Hiyo ni bidii yako, si ndio? So sasa tunaendesha program nyingine inaitwa Nyota. Sawa? Najua kuna wajamaa hapa wamejifundisha ufundi bila ya kwenda college. Si ndio? Si kuna wengine hapo wengine? Yes. So niko na program. Natafuta vijana 90,000 ya kuwasaidia kama wewe ni fundi lakini huna makaratasi, tutakusaidia. Ukienda una dial *254#, unaenda hapo kwa Nyota, unaenda mahali inaitwa Recognition of Prior Learning. Umeiona? Yes. Very good. Unaenda hapo unajisajili, pengine nitakupanga na nikulipie pesa ya kufanya NITA, kufanya exam na nikupatie makaratasi.
Sasa watu wanatakaga nini ingine?
Alafu ndio sasa wakati unatafuta kazi huwezi kusema tu mimi najua, unasema certificate ndio hii. Niko chonjo. Si ndio? Mtashughulika namna hiyo. So tafuteni wenzenu wengine kwa sababu hii Kenya inatakana tu tushirikiane pamoja. Si ndio?